Alafu kuna wasia ambao hauitwi iswa, ni hivyo wasia. Huu ni maelezo yanayohusisha mali ambayo yatakuja kufanya kazi baada ya muswi. Sawa? Kwamba bwana, mimi nikifa asilimia kadhaa za mali yangu zikafanye jambo kadhaa, asilimia kadhaa apewe fulani na mumpe. Na afanyeje? Leo kuna matatizo makubwa sana katika upangilio. Naomba nikae kidogo hapo kwa sababu tumekutana msikitini hapa, Na sisi ndo kazi yetu kukumbushana, ndivyo sivyo? Fadhakiri fa inna dhikra. Leo limekuwa tatizo kubwa sana hili jambo la maelezo mazuri yanayotakiwa yafanye kazi baada ya kifo cha muhusiaji yanayohusisha pesa na mali na mirathi. Kuna mtihani mkubwa sana. Mimi tangu nimerudi mji huu kutoka madrasa niliposoma, naulizwa maswali hayo takriban kila siku. Na sasa nimeingia katika ofisi kule ya mkoa, ndio wingi wa maswali na mitihani iliyokuwepo huko. Fulani kafa kaacha wasia. Sikilizeni jamani. Wasia, tanfidhu alwasia wajib. Kupitisha wasia ni wajib. Kuna kipengele kinachowatia tabu sana watu kwamba mtu amemuhusia mrithini wake, amemuhusia mrithini wake kwamba haiwezekani, kwa nini amrithie? Mfano mimi nikifa nyumba moja apewe Omari Bago, Omari ambaye ananirithi mimi mwanangu, au kwa nafasi nyingine yoyote katika yale mafungu sita ya mirathi. Kuna somo la mirathi ambalo lina mafungu sita na warithini ni 17, 10 wanaume, 7 wanawake. Tunatakiwa Mursalina, ile darasa umeliua hapa, liendeleze bwana. Na nyinyi hayo ndio yanayotakiwa kusoma, sio mnasoma ikhtilafu za mwezi, kufunga na kufungua tu. Mtanisamee, kidole kimeweka juu. Hayo ndio mnatakiwa musome, kwa sababu ni jambo la kijamii linalohusu utendaji wa maisha ya mwanadamu kila siku. Kila siku watu wanazaliwa na kila siku watu wanakufa. Kila siku wanachuma mali na wakifa wanaziacha zile mali. Zinagawanwa vipi? Msigombane. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amepanga utaratibu wenu wa kurithishana kwa mujibu wa maneno yake mwenyewe aliyojaza katika Suratun Nisa. Msalie Mtume Muhammad.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Nilisema siku ile na leo narudia tena, haina haja kugombana. Sawa? Kwa hiyo kuna hicho kipengele, mtu amefariki kisha amemuhusia mmoja katika aliowahusia ni warithi wake. Kuna ugomvi, kwa nini amuhusie huyu na huyu anamrithi? Utaratibu uko hivi. Kweli ipo hadithi la wasiyata liwarith. Utaratibu shekhe ukoje? Maki Jafari anajua mirathi sana, lakini anajifanya anaumwa. Hebu tusaidie hili jambo. Mentality ya nyama. Mtu amemuhusia mrithi wake fulani, umesahau? Unakumbuka? Hebu sema kidogo. Arisishwi. Mtu kamuhusia mrithi wake kwamba mimi nikifa kitu fulani apewe huyu. Yule ikiwa ule wasia umezidi thuluthi ya mali, umezidi thuluthi ya kile kilichozidi ndicho chenye kujadiliwa, lakini kile ambacho hakijazidi lazima apewe.
Sallu ala nabi.
Mnajadiliana, mmenielewa? Bwana huyu mzee kasema atakapoondoka apate kiasi kadha. Mnakitizama katika 1/3 ya mali, Ikiwa kimezidi 1/3 ya mali yote iliyoachwa, kile kilichozidi kile mnakaa mnajadiliana nacho, jamani, hichi vipi, tumpe tusimpe? Mkikubali mpeni, msipokubali mnakiacha, kinaingia katika tarika na yeye kikigawanywa anapata. Kuna watu wana kawaida ya kumtoa, wewe si ushahusiwa, basi katika fungu fanya wasia wake apewe na mzunguko ukija naye apewe. Mmeona mvokosea huko bwana mmoja sasa, hiyo gari moja aliohusiwa au hicho kipande cha shamba ambacho akizidi thuluthi apewe, na katika mzunguko ndo wanachuoni wanasema hivi wasia. Brother upo? Sende kugombana. Kuna kitu nataka niongeze kidogo hapo ili tusome japo aya moja, ndo kusoma huko. Wenzenu tulipata tabu miaka tunafata haya, nyinyi taratibu Takbir. Nyinyi taratibu, pokeeni taratibu, msione tabu kupokea taratibu. Sisi miaka 24 tunayafata haya, uko mbali kabisa, tukila michanga na majani, lakini hatimaye alhamdulillah tumerudi, tunaweza kusema hivi. Kuna wasia na kuna hiba. Kuna wasia. Hiba ni mtu kutoa mali yake katika uhai wake, inaitwa nini? Wasia ni kutoa mali yake ataimiliki mwenye kupewa baada ya kufa mtoaji. Andika huko. Atakayetoa hiba, yule aliyopewa hiba anaanza kuitumia kabla ya nini? Ya kufa mwenye mali, ni yake. Sawa? Wasia itakuwa ni yake baada ya kufa yule aliyotoa nyumba hiyo hiyo. Ukitoa ukampa mtoto wako wakati wa uhai wako, mwambie hii ni nyumba yako, unamwandikishia, mnaenda na mwanasheria na ni yake, na akitaka anaichukua kabla wewe hujafanyaje. Tizameni mnachoandika huko. Utaona mtu ana nyumba yake hiyo moja vyumba 6, ana watoto 12, kisha anaanza, sikiliza, njoo baba, chukua kalamu na karatasi, we shahidi, mzee Manzi shahidi, mzee Kidudu shahidi, andika nyumba hii ni yako. Katika wale 12 anamwandikia mmoja. Sawa, mhuri huo ishakuwa yake. Nyie wengine 11, kama vile alivyompa hela yake siku nyingine, na kwa sababu ugomvi hauji kwenye hela hizi, unakuja kwenye nyumba na mashamba.
Sallu ala nabi.
Mfano kasi wengine baba zetu walikuwa na vitabu, wametupa vitabu vingi tu kabla ya kufa kwao. Kija bwana kichi Durarul Bahia hii yako, Bulughul Marami, na walivyokufa haina hata mjadala. Lakini ingekuwa nyumba. Sheikh Umar umetoa macho leo. Kwa hiyo hiba ni ile mali anayoitoa huyu akampa mtu wake au mtu wa mbali wa karibu, ambayo inaanza kumilikiwa kabla ya kifo chake. Kama vile mtu akimpa mtu simu, bwana simu yako hii yake, isipokuwa maelekezo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameelekeza, kuweni waadilifu kwa watoto wenu, kuweni kama huyu umempa nyumba na yule mpe nyumba na yule mpe nyumba na yule mpe nyumba kabla ya kufa kwako, uadilifu. Lakini hakukataza kumpa umpendaye kwa sababu ya wema wake na ukaribu wake kwako, hujakatazwa. Hiyo inaitwa nini? Hiba. Ikiwa atumie baada ya kufa itakuwa inaitwa nini? Pale tunaangalia sasa kiasi, asilimia 1/3, ikizidi tunajadili. Msalie Mtume Muhammad. Nimependa leo nieleze hivi. Kuna wasia ule maneno mazuri ambayo mtu anayatoa wakati wa uhai, ambayo ni kuswali na nini na nini, na kuna maneno mazuri ya.